Yannick Bangala anapiga saba, anapata gol! Dar es Salaam Young Africans wanaandika bao la kwanza, penalty ya kwanza Yannick anawasalimia kifalme.
Simba. Lile katalogi la boli hatujaliona chini bado kuwekwa, zikapigwa kum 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 pa pa bado, lakini ni mchezo ambao unavutia kuutazama, mbinu zaidi zikiwa zimetawala na hesabu kali za counter attack. Amesogea Yannick Bangala, alitaka kuchanja mbuga aende kwa nguvu mpaka mwisho, hapana njia mbele, Clatous Chota Chama, lakini ni ukuta ambao ulijengwa ndivyo sivyo, na ameamua Elisasi.
Anaona ni kazi, akitokea nyuma MVP jaribu kukatiza kwenye msitu wa watu.
Kibwana Shomari, good pass imepenya aliko Farid Musa Maliki, good cross, oh, ameingilia Mamadou Ouattara. Wakati mwingine kutokuwa na mawasiliano kunalipa pia. Mlinda mlango alikuwa kwenye eneo zuri la kucheza, lakini akahakikisha Kibwana Shomari bado iko ndani. Faisal Salum, Stefan Aziz Ki ameingia ndani, Faisal Salum tena bado foul alimvuta.
Ilikuwa ni penetration pass nzuri kabisa, lakini namna ambavyo Israel Mwenda alienda kudhibiti lile shambulizi limekuwa ni faida nzuri kwa upande wa Simba. Control yake kwenye mpira wa kwanza ilimshinda, alipojaribu kuangalia nafasi ya pili akajikuta anafanya madhambi kwa Israel Patrick Mwenda. Faisal Salum, nyota wa zamani wa JKU, akaenda Singida kutembea, inawezekana alirudi na mafuta pale Jangwani. Ndipo ambapo pamemtengeneza, ndipo ambapo panamfanya leo afahamike zaidi Tanzania na nje ya Tanzania.
Ni wachezaji watatu tu wapya, Pape Ousmane Sakho na Chama, hapana njia, Salum Abubakar, Faisal, miguu ya Farid Musa Maliki, hakuna namna yoyote angeweza kudhibiti ule, na anatoa maelekezo, ungeliweka mbele Faridi, nyuma hujaicheza mbele vipi?
Alikuwa anataka weka pale twende taji mbio. Dakika ya 41 ya mchezo, Yanga hawajapata kitu, lakini Simba ongoza bao la dakika ya 16 lililowekwa katika net na Senegalese International Pape Ousmane Sakho, mfungaji bora wa bao bora la Afrika msimu wa 2021 2022.
Ni dakika 3 kwenda. Mamadou Ouattara anachukua tahadhari zote zinazopaswa kutembelea Fiston Mayele. Simba hakondi haloye kawapaka kalala Fiston Mayele ana njia. Chama Clatous potea pale nje. Ni wachezaji watatu tu ambao wamesajiliwa kwenye hizi timu ambao wamecheza mchezo wa leo, Mamadou Ouattara na Habib Haji Kiombo kwa upande wa Simba. Young Africans akianza Stefan Aziz Ki pekee,
And so far so good, wote wanafanya vizuri. Ukiangalia namna ambavyo Habib Haji Kiombo amepewa majukumu ya kusimama kama mshambuliaji pekee pale juu, Simba wanafanikiwa kufika zaidi. Unatoa kongole, amekuwa link up nzuri dhidi ya viungo wake wanaocheza chini yake, lakini vile vile ukimwangalia Stefan Aziz Ki anashambulia kutoka pembeni kulia, lakini amekuwa na madhara, passing zake na viungo imekuwa nzuri. Sitaki kusema sana kuhusu Momo Ouattara, positioning na namna ambavyo ana sweep ni moja kati ya kitu, na hii ni attempt ambayo ilifanywa na Stefan Aziz Ki. Beno David Kakolanya akafanya save na kudhibiti pale akiwa bwana
na ni maeneo ambayo usipochukua tahadhari inayotosha utakuwa kama unaendesha bodaboda uwanjani, kuvaa kofia ngumu kama anavyovaa Samson Bangula wakati ule Tanzania Prison msimu uliopita, ama mlinda mlango wa zamani wa Chelsea Peter Cech,
ama Christian Kivu pale.
maeneo kama hayo. Huyu ni rais wa shirikisho la soka Tanzania.